Na msiba wa pili ni wa wewe mpuuzi, na huo msiba wako bado mchanga, ngoja ukomae. Sele, na kuhakikishia tunakuzika. Naomba uondoke. Toka!
Wewe binti, mbona unaendelea kung'ang'ania hapa kwangu wakati muda wa wewe kuwepo hapa tayari umeshaisha? Inatakiwa uondoke. Sasa nisikilize, unayo machaguo mawili: uondoke hapa au ufanye nachokitaka.
Mheshimiwa, samahani sana kwa hili swali ambalo naenda kukuuliza. Wewe umeniambia kwamba hautazika mwili wa mtoto wako. Sasa najiuliza swali, itakuwaje ukae ndani na mwili wa marehemu wakati tayari ameshafariki? Na umesema kwamba huwezi ukatoa tangazo kwamba kuna msiba nyumbani kwako. Sasa mheshimiwa, mwili wake ukianza kunuka, watu si wataelewa kwamba una mzoga ndani? Na wewe utawezaje kuishi na mzoga ndani ile hali unanuka? Hebu naomba niweke wazi nielewe ni kitu gani unachomaanisha.
Sele, ni kweli Chausiku amefariki, lakini amekufa kifo cha kishujaa sana. Sasa nataka niutumie mwili wake, na muda si mrefu atarudi kuwa hai.
Mheshimiwa, ni kitu gani ambacho unamaanisha kusema kwamba utamrudisha kuwa hai? Yaani amekufa binadamu, alafu yeye binadamu utawezaje kumrudisha kuwa hai? Mimi bado sijakuelewa. Hebu niweke wazi, unazidi kunichanganya mheshimiwa.
Kwa mwenye macho ya nyama hawezi kumuona, lakini wale waliokuwa kama sisi wanaweza kumuona. Hivyo basi, subiria muda mchache tu, haya ninayozungumza utayashuhudia kwa macho yako.
Sawa mheshimiwa, hapo nimekuelewa. Acha nisubiri tuone kitakachotokea.
Mariamu, kutokana na makosa uliyofanya, kwa hiyo jiandae kupata adhabu yake. Na kurudi kwako hapa nyumbani haina maana kwamba hautaacha kutumikia adhabu yako. Kwa hiyo jiandae muda wowote ule kuitumikia hiyo adhabu.
Lakini kaka, nawezaje kuhukumiwa kwa makosa ambayo mimi mwenyewe tu nililazimishwa kuyafanya? Kwa nini lakini nihukumiwe? Kumbuka kuwa kweli nimefanya makosa, lakini nilikuwa sijitambui. Kwa nini lakini nihukumiwe?
Sio mimi ambaye natoa adhabu, ila kuna watu sahihi ambao watakupatia hiyo adhabu. Lakini pia usiseme kwamba ulikuwa hujitambui. Sema ulikuwa huna fahamu za kurudi nyumbani. Kwa hiyo kivyovyote vile hauwezi ukaiepuka hii adhabu. Jiandae kuitumikia.
Tazama, unaonekana kabisa kwamba hauko sawa. Nini shida?
Mganga, kwani mimi nimekukosea nini? Na wewe kazi yako sikunitibia mimi ili nipone? Au kuna jambo lolote umeniagiza na nimeshindwa kufanya?
Hebu nitazame machoni. Sasa nisikilize. Nikikutazama wewe, inaonekana kuna matatizo makubwa sana na kukaribia. Na hii ni kutokana na kwamba wewe mpaka hapo ulipo inabidi upate dawa ya akili ili akili zako ziweze kukaa kwenye utulivu uliotimilika. Sasa basi, inabidi tuondoke hapa, twende sehemu ili ukapate hiyo dawa, na baada ya hapo utakuwa na uwezo wa kuangalia na kujua unachokiona.
Mheshimiwa, ni macho yangu au pale mlangoni naona kama kuna Sodoma na Gomora. Sasa tutapitia wapi kwenda ndani? Kwa sababu inavyoonekana ule moto hatuwezi kupita pale. Au tutatumia njia hizi za kawaida za kupita ukutani kama tunavyofanya kwenye nyumba za watu wengine. Au mheshimiwa, mimi nina wazo, tuondoke alafu tutarudi siku nyingine, maana leo naona sio siku nzuri kazini.
Sele, ukiwa mchawi haupaswi kabisa kuwaza changamoto ndogo ndogo. Kinachobidi ni kuzikabili hizo changamoto.
Sawa mheshimiwa, mimi nakusikiliza wewe.
Sele, naona kwa leo imeshindikana kuingia humu ndani, maana hii nyumba kwa sasa si kama ya zamani. Kilichobaki twende tukaangalie plan B, na kingine kilichobakia ni kwenda kumalizia viporo tu.
Hapo kwenye viporo sijakuelewa mheshimiwa. Hebu niweke wazi, unamaanisha nini?
Sele, ina maana ubongo wako wa kumbukumbu haufanyi kazi kabisa. Hivi umesahau mganga Makofi aliyokutembeza njiani ukiwa na nguo za kichawi? Sasa hicho ndo kiporo ninachokizungumzia.
Kama ni hivyo basi twende hata sasa hivi tukampelekee moto mganga Makofi mpaka ajute.
Nisikilize nikwambie, hayo maswali yako hayana maana kabisa kwa sasa hivi. Achana na hayo maswali ya kuniuliza nilikuwa wapi na simu ya nani ambayo natumia.
Mimi nachohitaji sasa hivi kujua wewe upo wapi? Unaishi wapi kwa sasa hivi? Maana nahitaji nije. Hebu acha basi kuniuliza hayo maswali. Nisikize sasa nikwambie. Sasa hivi kaka yupo ndani. Mimi nitaingia ndani kujifanya kama vile nazuga. Baada hapo nitakuja huko ulipo. Maana siwezi kukuelezea sana, ila kuna matatizo yametokea. Yaani naishi nyumbani, siishi hata kwa amani. Sawa, haina shida. Poa.
Mheshimiwa, kama unavyokiona hichi kitanda, nalala mimi pamoja na mke wangu. Lakini kama unavyojua mke wangu hayupo hapa nyumbani. Sasa unaponiambia kwamba unataka ulale na mimi kwenye hiki kitanda, nashindwa kukuelewa unamaanisha nini. Mheshimiwa, wewe ni mwanamke alafu mimi ni mwanaume. Na ukizingatia mimi nilisha hapa, siwezi kumsaliti mke wangu. Sasa itakuwaje mimi na wewe tulale kwenye kitanda kimoja wakati wewe ni hasi na mimi ni chanya? Je, tukiunganisha nyaya zetu umeme hautawaka? Kwa mheshimiwa, mimi nakuomba kitu kimoja. Kwako ni karibu sana na muda haujaenda. Nakuomba tuende ukalale nyumbani kwako. Lakini wewe kulala na mimi kitanda kimoja, hilo halitawezekana.
Sele, kutokwenda nyumbani kwangu nina maana yangu. Sio kama nimekuja tulale mimi na wewe hapa kitandani. Hapana. Mimi nitalala kitandani, wewe utalala chini. Na tena hata ikiwezekana utalala nje ya mlango. Nahisi utakuwa umenielewa.
Mheshimiwa, mbona unavuka mipaka sasa? Yaani nyumba yangu, kitanda cha kwangu, halafu unanipangia mimi jinsi ya kuishi? Yaani ulale kwenye kitanda changu halafu mimi nilale chini. Mheshimiwa, ni kweli kwamba wewe ni mkuu wangu wa kazi, lakini huku ulikofikia umevuka mipaka. Mimi naendelea kukusisitiza tena mheshimiwa, muda bado haujaenda. Nakuomba chonde chonde, nenda ukalale nyumbani kwako. Lakini kuniambia mimi nilale chini alafu ulale kitandani, nafikiri unanikosea sana.
Sele, utafanya kama ninavyotaka. Utalala hapo nje na mimi nitalala kitandani. Kwanza naona kama kuna vitu vya kupika hapa. Nenda ukapike niweze kula, maana nahisi njaa sana. Toka. Nenda kafanye kama nilivyokuambia.
Mheshimiwa, yamekuwa hayo tena? Hivi huyo mwadau ananionaje mimi? Anatoka nyumbani kwake na kuja kunipangia mimi tena ndani ya nyumba yangu. Ashukuru tu kwamba sababu ya mke wangu ndio maana nafanya hivi. Lakini singekuwa hivyo, nisingeweza kukubali upumbavu ambao ananifanyia. Yaani mtu anatoka kwako unakuja kuniambia mimi nikupikie? Yaani mwanaume mzima nimpikie mwanamke?
Sele, yaani umetoka nyumbani na kuja mtaani kunitukana, na ukizani kuwa sikusikii wala sikuoni. Kitu usichokijua, ina masikio kila kona na ina macho kila mahali. Sasa nataka urudi nyumbani na ufanye kama nilivyokuambia. Fanya haraka.
Mariam, hiyo safari yako ambayo unapanga kwenda, umeshakata tiketi au nikakukatia?
Lakini kaka, kila wakati ulikuwa unanisisitiza kuwa nisubirie adhabu, lakini hukuniambia kama ni adhabu gani.
Nashindwa kukaa kwa amani. Mara kumi hata ungeniambia kuwa nina adhabu gani ili mimi nijiandae. Najua kweli nimekosea, lakini basi niambie hili nijue hiyo adhabu, kama nakufa, nanyongwa au nakuja kukamatwa napelekwa gerezani. Niambie kakaangu.
Wewe ulichokifanya unakifahamu. Kwani yule mtoto alikukosea? Au nadhani sifahamu kwamba ulipompeleka kwa Mwadawa, Mwadawa alimkataa? Na baada ya hapo ulimpeleka wapi? Yaani unapanda mimba ya chuki ukitegemea kuvuna furaha. Na kuuliza ulimpeleka wapi?
Sawa kaka, nimekosea na binadamu tumeumbwa kukosea, lakini basi ungeniambia kuwa adhabu gani ambayo natarajia kuipata ili nijue kabisa, ili nijihadhari kabisa, nijue kama ni mapolisi wanakuja kunikamata, kama nakuja kupigwa au kama nakuja kufa. Lakini hujaniambia chochote, mimi najuaje sasa? Nakaa kwa mashaka.
Wewe huwezi kunipangia cha kuongea, na huwezi ukanipangia muda gani nizungumze na muda gani nisizungumze. Iko hivi, ukivuka hichi kizingiti cha mlango kutoka kwenda sehemu yoyote ile, moja kwa moja elewa, kuanzia hapo mimi na wewe basi. Yaani kifupi, huko unakokwenda ikitokea umepata tatizo lolote lile, tusijuane. Ubaki na matatizo yako na mimi nibaki na matatizo yangu. Ila kama ukitaka kuendelea kuishi hapa, inatakiwa unisikilize mimi, na ni marufuku kutoka nje, baki ndani.
Wewe Cheupe, chuchumaa chini, chuchumaa chini haraka.